Unaangalia Michuzi TV.
Mtizamaji mpendwa, hii ni Shamsa Danga na Danga Chee ndani ya Michuzi TV. Habari mpendwa mtizamaji, karibu katika kile kipindi chako kizuri kabisa ukipendacho cha Danga Chee. Danga Chee ni kipindi cha kijamii kinachoangalia mambo mbalimbali kwa kina kama vile elimu, utamaduni pamoja na uchumi. Lengo la kipindi hiki ni kutaka kufahamu kwa ukubwa changamoto zilizokuwepo, fursa pamoja na vikwazo, ili kuifahamisha jamii kwa lengo la kukuza ufahamu na kuleta maendeleo katika jamii yetu na serikali kwa ujumla. Danga Chee tunazo mada mbalimbali, lakini mada yetu ya leo ni mwendelezo wa mada zetu nyingine zilizopita, mapitio ya filamu za Kitanzania. Leo tunapitia filamu ya Hukumu ya Ndoa Yangu. Hata hivyo siko peke yangu, kama kawaida yangu, nipo na mtaalamu ndugu Salum Chilwa. Karibu tafadhali.
Yaani kiukweli kuhusiana na filamu ya Hukumu ya Ndoa Yangu Part 3 Final, ni moja kati ya filamu ambazo kwa mwaka 2014 sikuwa na matarajio kwamba naweza nikakutana na filamu ambayo imebeba vitu vingi na imebeba watu ambao wamezoeleka sana katika soko la filamu, lakini wamefanya performance ambayo sikutaraji kukutana na performance ya aina hiyo kwa namna ambavyo wametendea haki nafasi zao.
Ndio. Sawa sawa.
Unapozungumzia filamu ya Hukumu ya Ndoa Yangu utakutana na mtu ambaye amecheza kama main character Jacob Steven ama JB, lakini unakutana na mtu ambaye amecheza kama mtu wa pili kutoka nyuma ya JB, inamaanisha mke wake Shamsa Ford ambaye kwenye filamu ile amecheza kama Diana.
Shamsa Ford. Ndio.
Lakini pia unakutana na mtu ambaye anatambulika kama Weru Sengo, yeye amecheza kama Dina. Na pia yuko Bi Mwenda, yuko na Mayasa Mrisho au Maya.
Maya.
Lakini pia katika filamu hii nimekutana pia na mtu ambaye amekwisha fariki, anajulikana kwa jina la Awena.
Awena.
Moja kati ya mambo ambayo yamenivutia sana katika hii filamu ni namna ambavyo watu wameonyesha uwezo wa hali ya juu mno. Watu wameonyesha uwezo wa hali ya juu kupita kiasi. Binafsi sikutegemea kiwango ambacho nimekutana nacho kwa Shamsa Ford katika filamu hii ya Hukumu ya Ndoa Yangu.
Sawa sawa.
Lakini pia nisisite kusema kwamba kiwango ambacho kimeonyeshwa pia na Weru kimekuwa cha kuridhisha, kwa sababu karakta ambayo ameicheza ni ngumu kidogo. Ni karakta ambayo ilikuwa inamtuma kufanya ushawishi kwa mume wa mtu ambaye bado anaonyesha dalili za uaminifu kwa mkewe, lakini kutokana na msukumo wa familia, mama pamoja na dada zake, analazimika kuingia kwenye vishawishi vya msichana ambaye bila uwezo wake isingekuwa kazi nyepesi kuonekana Jacob Steven anashawishika na kuingia kwenye mahusiano ambayo hayakuwa kwenye mipango yake.
Kwa mke wake.
Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo tu.
Lakini wewe ukimwangalia hata bila kukushawishi sana, kwa muonekano wake wa ile figa, si anaweza akakushawishi tu hata kama hukuwa nao mpango.
Hapana. Hapana. Yaani kwa kifupi ukiachilia mbali tu figa, kuna vile vionjo ambavyo mwanamke anaweza kuwa navyo vya asili.
Akawa navyo.
Kwa sababu figa peke yake inaweza isitoshe. Unaweza kujiuliza hata ni wanawake wangapi ambao unaweza kuona hawana mivuto, lakini wanaume ambao ni mahandsome wa kutisha, lakini bado wanabaki mikononi mwao. Kwa hiyo at least figa anayo, lakini pia katika filamu hii ya Hukumu ya Ndoa Yangu ametumia vyema uhusika wake ili kujipendezesha kulingana na karakta ambayo ametakiwa kucheza. Iko sini ambayo Jacob Steven baada ya kuwa amepata matibabu na afya yake imerejea kuwa ya kawaida na kumbukumbu ambazo zilionekana kumpotea zinarejea kwa mara ya kwanza baada ya kutoka kwenye ugonjwa uliosababishwa na kuanguka, anakutana na Weru Sengo ofisini. Namna ambavyo amecheza, binafsi niseme nimekubaliana naye 100 kwa 100.
Big up. Sawa sawa. Na mimi nimeipenda ile filamu kwa sababu imetoa sana fundisho kwenye jamii.
Yeah.
Kwa sababu wababa wengi au familia nyingi zinapenda kusahau sana watoto, hasa anapokuwa amepata mama mpya.
Lakini sio fundisho kwa wababa tu. Ukiitizama vizuri ile fundisho limekwenda kwa wadada ambao wana tabia kuingilia ndoa za kaka zao, limekwenda kwa wamama ambao wana tabia ya kutamani kuwa watawala wa watoto zao bila kuchukua tahadhari, kwa sababu tahadhari ndio imepelekea matatizo ambayo yamejitokeza.
Mama mkwe yametokea
Na kama angekuwa mtu ambaye yuko makini kidogo, tatizo la mwanzo lingetosha kujua kwamba tatizo baadaye linakuja ni kubwa zaidi, kwa sababu alisababisha Jacob akaanguka baada ya kukutana na fumanizi bandia, lakini baadaye amekuja kusababisha hata Jacob amefukuzwa kazi.
kubwa zaidi,
So mwanamke ambaye alimtafutia ndo aliyetengeneza ushawishi wa kumfanya Jacob akwapue pesa za mali ya kampuni Kwa ajili ya ushawishi wa mwanamke, na hatimaye akaja kujikuta anapoteza nafasi ya kazi ambayo pia nayo alipata kugumu, kwa sababu kabla, kama utakumbuka vizuri, kwenye Hukumu ya Ndoa Yangu namba 1 na 2 aliishi maisha magumu vile vile, akapata kazi katika mazingira ambayo hakuyataraji, lakini pia amepoteza kazi katika mazingira ya kutengenezewa.
sio afikie mahali Lakini mimi nilichopendea kwenye ile filamu, kwa sababu unajua unakuta mtaani kunakuwa kuna watoto wengi wa mitaani. Watoto wa mitaani wengi, si wote, lakini wengi wao wanatokana na ndoa zinapovunjika. Sasa bahati nzuri kwenye Hukumu ya Ndoa Yangu part 3 final walikumbuka kubaki na mtoto nyumbani. Lakini yale mateso ambayo yalikuwa yanafanywa na yule mama wa kambo, laiti tuseme labda mama asingekuwa makini kuja kumchukua yule mtoto, baba angeweza hata kutoka nyumbani akishia mtaani. Kwa hilo pia ni fundisho kwa wale wa baba ambao wanapata wake wapya, wanakuwa wanajisahau. Anakuta kila kitu anamsikiliza mama anasemaje, kila kitu mama anasemaje. Sasa sio mama wote ambao wanakuwa wanapenda watoto wa kufikia. Wapo, lakini wachache wanakuwa sio wazuri.
Labda niseme Shamsa, labda niseme kitu kimoja.
Ndio.
Ukitizama Hukumu ya Ndoa Yangu part 3 final, kwa namna ambavyo imeanza mwanzo kuishi na yule mtoto, filamu yenyewe hakukuwa na mateso kutoka kwa mama kwa kiwango kile cha kuelezea mateso ambayo wamama wanayatoa watoto. Lakini ukitizama vizuri namna ambavyo ile filamu imechezwa kuhusiana na suala zima la mtoto, mama alikuwa anajaribu kumtumia kama silaha kwa ajili ya kuondosha familia nyumbani. Unaelewa? Yaani kumtumia mtoto kama chambo kwa ajili ya kufanya mama mkwe pamoja na mawifi ipatikane sababu ya kuondolewa katika nyumba ya Jacob Steven.
Mawifi waanze kutoka.
Lakini ukitizama namna ambavyo mtoto mwenyewe amekuwa wakiishi naye, ni wazi kwamba tatizo kubwa ambalo linaweza kuonekana sio tu mateso, lakini ubaya wa kuvunjika mahusiano panapokuwa na mtoto. Ile ni athari inayotokana na mahusiano. Mahusiano yakishavunjika tu pala ambapo tayari pana mtoto,
Tena mdogo.
ni tatizo jingine. Kwa hiyo funzo ambalo liko pale ni namna ambavyo watu wanapaswa kutunza ndoa wakati mwingine, ikiwezekana hata sio kwa maslahi yao, lakini hata kwa maslahi ya mtoto tu, kwa maslahi ya familia nzima kwa ujumla.
Au ya familia.
Ni muhimu sana watu wakachunga kuepusha migogoro ndani ya familia au kuacha kusiko kuwa na sababu, ili afya na usalama wa watoto ubaki kuwa mikononi mwa wazazi wawili.
Wote wawili.
Vinginevyo, nje ya wazazi wawili usalama wa mtoto hauwezi kupatikana. Iwe ni kwa mama peke yake ama ni kwa baba peke yake, usalama hauwezi kupatikana.
Sawa sawa. Patikana.
Nimenukuu kuna pahala Bimwenda, mamangu Fatma Makongoro anasema kwamba hawezi kuruhusu mjukuu wake atoke kwenda kuishi na mamake kwa sababu mamake huko aliko anafanya ukahaba. Ile ni tafsiri tu ambayo inaweza kutengenezwa, lakini ukahaba ambao anajaribu kuzungumzia ni kwamba kitendo cha kuonekana kwamba mtoto hayuko na baba yake mzazi, huko anakokwenda ataona baba mwingine, lakini kwa sababu baba mwingine naye sio mume wa ndoa, bado ataendelea kuona baba mwingine na mwingine na mwingine.
Ika. Yuko na baba mwingine.
Hapo peke yake unaweza kujifunza, mtoto anaweza kujifunza nini? Kwamba kumbe unaweza kuvunja ndoa alafu ukaja kuishi maisha kwa kutegemea kubadilisha wanaume.
Mengine wanaume.
Pia nalo halikuwa funzo zuri, japo alikuwa wanamsingizia. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo tu kwa leo.
Kwa kumalizia, unataka kuambia nini watizamaji wa Danga Chee kupitia Michuzi TV kwa hii filamu ya Hukumu ya Ndoa Yangu part 3 final?
Yaani kwa kifupi kuhusiana na hii filamu ya Hukumu ya Ndoa Yangu, kitu ambacho naweza kuwaambia watazamaji wa kipindi hiki cha Danga Chee kupitia Michuzi TV ni kwamba wajaribu kutulia wanapotazama filamu, wawe na utulivu, lakini usiangalie tu filamu kwa maana ya burudani, lakini hebu jaribu kutizama filamu alafu mwisho ujipe majibu wewe mwenyewe kutokana na filamu ambayo umetizama, nini umejifunza. Ukitizama filamu hii ya Hukumu ya Ndoa Yangu part 3 final, yako mambo mengi ambayo jamii inaweza kujifunza, lakini siishie tu kujifunza, bali pia imalizie kulichukua lile funzo kulihamishia kwenye maisha ya kawaida.
Hukumu ya Ndoa Yangu.
Hilo ndio fundisho langu kwa siku ya leo.
Mtazamaji wa Michuzi TV, hii ni Danga Chee. Kama ulikuwa na sisi mwanzo hadi hapa mwisho, nadhani utakuwa umeburudika. Lakini kubwa zaidi ni kukukumbusha ili tuweze kutizama zaidi kazi za kwetu za Kitanzania, kwa sababu ukimsapoti Mtanzania mwenzio basi umesapoti umesapoti uchumi wa taifa.
Uchumi wa taifa.
Ninaamini mimi, wewe na yule, tukiamua tunaweza. Hebu tuamue sasa. Si vibaya ukienda kutafuta nakala yako ya Hukumu ya Ndoa Yangu part 3 final ili uweze kuwaunga mkono wasanii wa Kitanzania. Ninaamini, narudia tena, wote tukiamua tunaweza. Hebu tuamue sasa. Tusapoti kazi za Kitanzania.
Tuunge mkono wasanii wetu. Narudia tena, tukiamua tunaweza. Hebu tuamue sasa. Usiache kufuatilia kipindi hiki muda na wakati kama huu. Kama una maoni, ushauri au lolote ile unalotaka kutuambia, basi andika kwenye email zetu michuzitv@gmail.com. Shukrani zangu za dhati ziende timu nzima ya Danga Chee kwa kuweza kufanikisha kipindi hiki. Ni mimi Shamsa Mwana wa Danga, nilikuwa na mtaalamu Salum Chilwa. Kwa niaba yake ninasema kwa heri.